Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutembelea Israel kesho Jumatano katika kile kilichoripotiwa kuwa ni kuthibitisha kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israel. Hatua hiyo inakuja huku Israel ikipewa wito wa kufungua njia kuhusu misaada kuingia Gaza. Kwa mujibu wa mtandao wa DW Kiswahili umeripoti kuwa ziara hiyo ya Rais Joe Biden wa Marekani nchini Israel kesho Jumatano imetangazwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo Jumanne. Blinken amesema Rais Biden atathibitisha tena uungwaji mkono thabiti wa Marekani kwa Israel na kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israel, huku akisema Israel ina haki na wajibu wa kuwalinda raia wake dhidi ya Hamas na makundi mengine ya kigaidi, kuzuia mashambulizi ya siku za usoni. Blinken ameongeza kuwa amekubaliana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu mpango utakaowezesha misaada ya kibinadamu kuwafikia raia ndani ya Gaza. Blinken aliyerudi Israel baada ya ziara katika baadhi ya mataifa ya Kiarabu kwenye kanda hiyo alifanya mazungumzo ya zaidi ya saa 6 na baraza la mawaziri la vita la Israel hadi usiku wa manane. Akiongea baada ya kukutana na Blinken, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema kuwa hivi vitakuwa vita vya muda mrefu, gharama itakuwa kubwa, lakini tutashinda kwa ajili ya Israel na Wayahudi na kwa maadili ambayo nchi zote mbili Israel na Marekani zinaamini. Sasa naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamduni Maliseli kwa ajili ya kuzungumza jambo hili kwa undani zaidi. Habari za sasa hivi Hamduni Maliseli?
Na habari nzuri, habari za leo.
Salama kabisa, habari za huko uliko?
Nzuri nzuri.
Sawa, nataka tuzungumze kidogo jambo hapa.
Ndio.
Ndio, na nataka tuzungumze kuhusiana na ziara ya Biden kwenda Israel siku ya kesho.
Bila shaka.
Hii ina tafsiri gani? Maana tumeona waziri wake Antony Blinken ametoka huko sio muda, lakini pia Rais Biden pia anaenda kesho Israel. Hii ina tafsiri gani na ina maana gani?
Na pengine hata waziri wa ulinzi amekwenda Israel kwa Marekani, na sasa anakwenda Blinken kaenda na ziara anakwenda. Marekani alisema wazi kwamba yeye anamuunga mkono Israel na sio kwamba yuko pamoja na Israel katika mgogoro huu kama ilivyo miaka yote tokea mwaka 48 hata toka 67. Kwa hiyo Marekani ni rafiki wa karibu wa kufa na kupona, kufa na kushikana na taifa na wananchi wa Israel pindi wanapokuwa katika matatizo kama haya. Kishapeleka na meli kubwa inayoheshimiwa sana Marekani, meli ya kivita imeshakwenda Israel, imekwenda vifaru, imekwenda mizinga, imekwenda ndege, na nafikiri anapeleka hata na askari kwenda kuhakikisha usalama wa Israel. Ni jambo la kawaida, ni kuonyesha mshikamano bila shaka, kuonyesha ukaribu bila shaka, kuonyesha umuhimu wa Israel kwa Marekani bila shaka. Na hilo jambo walihitaji bila shaka Waisraeli na kadhalika, lakini ni kuonyesha au kuendeleza mshikamano wa muda mrefu uliopo kati ya Marekani na Israel katika masuala ya biashara, katika masuala ya kijeshi, katika masuala ya upelelezi na katika masuala ya usalama kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ndo hasa linamaanisha kwamba kwa heri na shari yuko pamoja na serikali ya Tel Aviv kwa gharama yoyote. Naam.
Sawa, lakini baada ya Blinken kwenda alizungumza na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ambaye alikiri kwa kusema vita itakuwa ni ya muda mrefu, gharama itakuwa kubwa sana kutokana na kile ambacho kundi la Hamas walikianzisha. Sasa hii haitaleta tafsiri kwamba Marekani anachochea vita izidi kuendelea?
Ndio usahihi wa mambo, na mtu anasikia na labda ni taswira anakuwa amekosea. Yaani suala la msingi ni kwamba Marekani ndio mwenye kuchochea vita kati ya Palestina na Israel, na pengine si Marekani tu, na Ufaransa na Ujerumani na Uingereza na karibu NATO nzima inachochea vita hii isipokuwa nchi ya Uturuki. Kwa hiyo inajulikana vizuri jambo hili, wala si jambo la siri, na ndio maana hata wao viongozi wa Marekani na mataifa mengine ya Ulaya wanatoa sapoti bila kuweka tafsida au kuficha maneno na mambo.
Lakini wao wanapata nini endapo kama vita hii itazidi kuendelea kama ambavyo wao wanaichochea?
Wanapata kile wanachokihitaji katika Mashariki ya Kati, sababu wanamtumia Israel kama chombo au eneo linalodhibiti au kufuatilia mienendo, taratibu na nguvu za kijeshi na kiuchumi za Urusi na pengine mataifa mengine ya Uarabuni katika kuchukua eneo hilo. Ndio jambo lenyewe la msingi. Saudi Arabia inakuwa observed, Kuwait, Katari, Iraq, Syria na hata Misri inakuwa observed na Israel kuangalia, na hata Uturuki ni kiasi gani wanaisaliti Marekani, kiasi gani wanamunga mkono Marekani, kiasi gani wanamunga mkono fulani.
Maslahi ya Marekani katika eneo hili yamekuwa mepesi au magumu kiasi gani na kadhalika, na pengine kurahisisha jinsi gani Marekani anavyoweza kufikia vituo mbalimbali kama kumezuka vita au jambo lingine kwa haraka kutokea katika Mashariki ya Kati, kutokea Tel Aviv, Haifa au sehemu nyingine yote, Bethlehem, Kudus na kadhalika na kadhalika.
Lakini ziara za viongozi zimekuwa nyingi sana. Tumeona pia Putin naye kwa China. Sasa ziara kama hizi zinavyokuwa nyingi na masuala ya vita yanaendelea, hii ina tafsiri gani Bwana Hamdun Maliseli?
Ni tafsiri kila mmoja kujaribu kumvuta rafiki, kujenga ushawishi na kujenga uhakika wa kile anachokifanya, anashirikiana na nani katika misingi gani na kadhalika. Na hilo ndio jambo la kuzingatia katika hili jambo, kwa sababu vita ni sehemu ambayo inahitaji uonyeshe urafiki wa kweli. Wanasema Waingereza, a friend in need is a friend indeed. Rafiki wa kweli ni wakati wa dhiki ndio utamuona. Kwa hiyo nafikiri Uchina na Urusi bila shaka chana na pete, China, Korea na Urusi chana na pete, Korea, Irani na Urusi chana na pete, India kwa mfano chana na pete na upande ule wa BRICS na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu vinavyotazamiwa bila shaka kuonekana katika misingi ya namna hiyo.
Sawa, nataka uhitimishe hivi sasa. Tafsiri kama hizi watu wamekuwa wanajenga picha mbalimbali sana. Leo ameenda huyu Marekani, ameenda Israel, na kesho rais anaenda moja kwa moja bila kujificha nchini Israel. Pengine hii italeta madhara gani katika vita hii?
Madhara hayaletwi na kwenda au kutokwenda. Madhara yanaletwa na ile hali ya kuzusha vita au kuichochea vita kuwepo. Hili swala la kwenda ni matokeo ya kwenda kuhimiza mpango au kuunga mkono mpango au kujadili jinsi ya kuendeleza hujuma mahala fulani. Lakini hoja kubwa hapa ni kwamba wale wenye kuanzisha vita au kuiunga mkono au kuipa nguvu au kuifadhili na kadhalika, hawa ndio wenye matatizo, na hao ni pamoja na mataifa ya Ulaya bila shaka.
Sawa, asante sana Hamdun Maliseli kwa muda wako.
Asante sana.
Shukrani. Mtazamaji wa VOT Media, bila shaka umemsikia vizuri mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamdun Maliseli ambaye amezungumza juu ya ziara ya rais wa Marekani kwenda huko nchini Israel. Bila shaka umeelewa. Na huu ndio mwisho wa News Updates kutoka hapa VOT Media, na mimi ni Latifa Leonard Wakita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOTmedia. Lakini hamasa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu VOT Media. Ni sehemu pekee ambayo tumechangamka. Kwa heri hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.